Shogangu, mguu wa kwako. Huu mguu wa kwako.
Shogangu, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza nikukatishe. Unaniambia huo mguu wa kwangu wakati mguu upo kwako jamani.
Huu mguu wa kwangu shogangu, nina shida. Shogangu nina shida, maana hata sitaki nichelewe.
Shida gani tena ndugu yangu?
Nina shida shogangu, mwenzio simu kubwa mbovu, simu yangu mbovu haifanyi chochote. Nimekuja hapo hebu niazime laki hizi, laki hizi, 200,000 tu, nataka nikachukue simu shoga yangu. Sasa hizi siingii mtandaoni, hii FB hawanioni, hii TikTok ndo kabisa. Naona simu naitumia hii. Kwa mambo yangu yameganda yameganda.
Yaani shogangu, hebu subiri kwanza. Unajua ni wewe. Kwanza yani ulivyoniambia nina shida, unajua moyo wangu wote ulikuwa umefanya nikasema ndugu wangu tena ana shida gani?
Nina shida.
Yaani nilikuwa najua una shida labda kumetokea tatizo. Kumbe ni hilo tu, yani umenitia pressure hapa ghafla.
Yaani hapa nikasema shoga yangu sina simu. Unaona hapa natumia hivi.
Kumbe ni simu.
Hapa ninapokuambia maisha yamesimama yamesimama. Ni maisha yangu mtandaoni. Nikiposti picha TikTok mama wanaume kama haka nikiwaomba hela hela inaingia tu. Kwa hiyo nimekuja niazime 200,000, kuna mkaka anauza simu laki hizi 200,000, tambo nzuri tu. Nataka nikanunue simu nianze kuingia mtandaoni.
Kweli shogangu nao ulikuwa kwa ni mtandao mbaya.
Ehe.
Yaani umeiona simu hiyo. Shogangu umeshindwa kujishikilia kabisa yani ndio.
Sasa hebu nielewe basi. Nina shida, nawezaje kujishikilia hata wakati mtandaoni siingii na hela naingizaga nikiingia mtandaoni. Lazima mwenzio nakurudishia.
Lakini sasa usijali, tunajuaga maisha sina shombovu.
Nikachukua ile simu.
Hiyo 200,000 si tatizo kukupa. Ila sasa nataka kujua nikishakupa hiyo hela naipata lini?
Mimi nakupa. Nipe siku hizi, siku mbili, siku ya tatu mimi nakurudishia 200,000. Yaani mimi nikishapata simu kubwa, mambo yote yanakuwa sawa.
Usijali, yani hapa ondoa shaka. Ila tu unirudishie hela yangu.
Nakurudishia, mimi nakwambia hapo shida ni simu kubwa tu hapo.
Kwa hiyo siku mbili ya tatu unanirudishia.
Nakurudishia tena mapema mapema. Yaani hata unisumbue nipigie simu ndo nakupigia simu nakuletea hela yako.
Ndugu wangu, sasa usijali.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Keshi sina.
Ila
Labda nikurushie kwenye simu.
haina shida, mimi ninachotaka nipate tu ile hiyo hela nikanunue simu.
Haya, sawa, taja namba.
06997252.
Sasa nakutumia 200,000 na elfu ngapi hapa? Si 2,000.
Haina shida. Mimi naweza nikakupa.
Sasa hiyo 2,000 achana nayo, utanirudishia tu hiyo 200,000.
Haya sawa.
Hii hapa jina Ruby eh?
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo.
Haya.
Ah, hii hapa nimeiona. Haya, asante shoga yangu.
Haya, usijali shoga yangu.
Asante nashukuru. Yaani hapa umenistiri kabisa. Hapa kila kitu kitakuwa sawa.
Haya.
Baadaye basi.
Haya bwana, karibu, mimi hata sikutoi bwana.
Haya poa. Poa shoga yangu.
Mke wangu, vipi? Mambo safi ilikuwaje?
Mimi nakopoa.
Mke wangu mimi siko vizuri.
Unaumwa? Makubwa. Niambie.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nasemaje? Twende hospitali.
Twende hospitali sasa kwa hela gani? Kwa hela gani tuliokuwa nayo kwenda hospitali?
Mimi nafikiri hela uliyokuwa nayo wewe itakusaidia.
Ehe. Hii hela nimekuambia naenda kununua simu babangu. Naenda kununua simu. Nimeenda kukopa kule asubuhi asubuhi ili nipate simu kubwa. Si nimekuambia naenda kukopa hela ninunue simu kubwa. Sasa hiyo hela tena iende hospitali, nilijua tu haya mambo yatakuja kujitokeza. Ningejua hii hela ningeitoa nikaenda huko huko kwa ile kaka nikaenda kuchukua ile simu.
Mimi ninaumwa.
Ah, hii hela naenda kununua simu babangu.
Sasa mke wangu, kati ya mimi na simu bora nini?
Ah, we, bora simu. Yaani kwa hapo simu yaani hata usiniambie bora simu.
Bora nini?
Bora simu. Yaani hapa mimi nataka nikanunue simu. Yaani hapa nataka nikanunue simu. Tena ni usiniambie kabisa masuala hayo mume wangu tutasigana. Yaani hapa tutasigana sasa hivi.
Sawa. Sasa mimi naona wewe uishi na simu ila usiishi na mimi.
Sawa, haina shida. He, mimi nimeenda kukopa hela kwa sababu ya simu leo nilijua tu mambo yatatokea. He. Ui.
Sawa. Basi wewe chukua kilicho chako tembea.
Mimi sichukui chochote, naondoka, ile nafuata ile simu. Mimi vitu vyote nakuachia, ila nafuata ile simu. Nishamwahidi yule kaka ile simu mume wangu laki hizi 200,000 unapata wapi saa hizi? Simu 600,000 kwa 200,000.
Kwa unaniacha kwa sababu
Naenda kuchukua simu, sawa, ndio naondoka. Wewe vitu vyako beba, tumeenda kupata simu.
usirudi hapa.
Sawa.
Toa hela hizo. Toa hela hapa. Sisi tunataka hela hapa tuondoke. Hata tumevuruga haraka sisi tuondoke. Wewe tulie maokoto, wewe tulia. Kausha je, wewe mimi natembea.
Sasa nataka kujua nikishakupa hiyo hela naipata lini?
Ninakupa. Nipe siku hizi, siku mbili, siku ya tatu mimi nakurudishia 200,000. Yaani mimi nikishapata simu kubwa, mambo yote yanakuwa sawa. Shida ni simu kubwa tu hapo.
Kwa hiyo siku mbili ya tatu unanirudishia.
Nakurudishia tena mapema mapema. Yaani hata unisumbue nipigie simu ndo nakupigia simu nakuletea. Hapo si nirudi kwa shangazi. Yaani hapa tena si ndo niende kwa mume wangu sijui. Sasa nikirudi atanielewa kweli jamani?
Sasa mke wangu, kati ya mimi na simu bora ni
Ah we, bora simu. Ah. Kwa mume wangu siwezi kuenda. Ah. Hapa naenda tu kwa shangazi. Ah.
mke wa mtu. Umepata nini sasa? Kuna yapi tena yamekutokea? Eh?
Hamna, si nimerudi nyumbani.
Wewe mke wa mtu. Eh? Mara hii penzi jipya umeliacha mama. Baby wa mtu.
iPhone macho matatu.
Hamna bwana, ndio maana nimerudi nyumbani unisikilize.
Sikiliza nikwambie. Sawa. Wewe urudi kwa mumeo. Sitaki matatizo.
Hapana, sio hivyo mume wangu, si unisikilize kidogo. Tu tuingie ndani tukae kidogo unisikilize.
We, sikiliza. Wewe umepata penzi jipya. Hmm? iPhone macho matatu mpenzi. Eh?
Hapana mume wangu, nisikilize, naomba unisikilize kidogo.
Bonge la handsome boy. Hmm?
Naomba unisikilize.
Mwenye uwezo wa kuhendo. Eh?
Mimi sio hivyo.
Penzi jipya.
Naomba unisikilize kidogo basi.
iPhone macho matatu. Sasa sikiliza. Mama, mimi naenda kazini. Nimepigiwa simu, naanza kazi. Kwa hiyo nenda kwako, mimi namuogopa blaza. Blaza mimi iPhone macho matatu sija.
Hoji. Za saizi shemeji.
Safi.
Ehe. Udugu wangu vipi? Maana tuliambizana siku mbili ya tatu bibi kama wewe unaniletea mzigo wangu. Na nikajua ulivyoniambia hivyo, nikajua asubuhi utakuwa ushaniletea. Shoga yangu leo siku ya nne sijakuona, ndio maana nimekuja. Udugu wangu.
Ndio nimerudi hapa kwa mume wangu ili nimwelekeze alionikuta.
Wewe. Tulia. Sikiliza. Mimi sio mume wako. Sikiliza wewe shemeji. Sikiliza shemeji. Huyu atakueleza amepata penzi jipya. Blaza mimi handsome boy. Eh? Kwa hiyo yeye atakuambia vizuri.
Hamna mume wangu, ungenisikiliza kwanza. Yaani shoga yangu nikwambie, mume wangu ungenisikiliza kwanza.
Mbona mimi siwaelewi?
Ungenisikiliza kwanza.
Mbona mimi siwaelewi?
Hamna shoga yangu, ndio nilikuwa nakuja hapa kwa mume wangu nimwambie.
Sawa, sijaja kufuata basi, sijaja kufuata story. Sikiza nikwambie tumalizane. Mimi kilichonileta hapa ni mzigo wangu. Mimi sitaki maneno mengi. Ingia ndani unipe changu. Na ndio huyo mwanamume wako kafunga mlango. Yaani hata siwaelewi. Kwa sasa shoga yangu yani hapa nataka changu.
Hapana Maisara, ndio nilikuwa nataka nikitoka hapa kwa mume wangu nimwelezee alafu nije kwako. Najua Maisara, lakini ndio hivyo, kuna kitu kimenikuta tu.
Shoga yangu, usiniambie najua wala nini. Siwaelewi.
Ngoja kwanza basi nikaongee naye.
Kwamba mmeambizana na mumeo kwamba nikifika mimi afunge mlango ama vipi?
Ngoja nikaongee na mume wangu. Hamna, hapana, hapana, mimi najua unanidai.
Mimi nachotaka Ruby mzigo wangu. Tumekubaliana siku ngapi? Mpaka leo siku ngapi?
Sawa, sawa, najua. Naomba nipe muda.
Mbona wewe unakuwa Mswahili hivyo?
Naomba nipe muda Maisara.
Mbona mimi sikutegemea kama utakuwa Mswahili hivyo?
Najua.
Sasa ninachokwambia nisikilize. Nakupa dakika hizi. Zikifika dakika hizi hujaniletea mzigo wangu nyumbani, nikitia tena maguu yangu hapa utanitambua. Kwa sababu mimi nilivyokupa ile hela, sio kama nilikuwa sina kazi nayo.
Najua Maisara.
Mimi mwenyewe ilikuwa hela yangu ya biashara. Nikaona tu kwa vile umeniambia siku tatu, nikajua nini, ngoja nikusaidie tu na wewe hewani. Sasa shogangu, ninachokwambia, naondoka. Sitaki ubabaifu.
Sawa, sawa, nakuja, nitakuja.
Sitaki ubabaifu.
Nitakuja. Nitakuja kweli, niamini.
Kama ulivyokuja kwa furaha na shangwe na yangu nirudishie hivyo hivyo.
Nitakuja, niamini ndugu yangu, nitakuja.
Ndio naondoka, nanyanyua mguu huu na utoa. Sasa ole wako ifike hayo masaa hujaniletea hela yangu.
Yaani hapa leo ndio tunakoroga.